Kuna klipu nilitumiwa ikawa inaonyesha caption inaniambia kuwa bwana mkubwa amenijibu baada ya mimi kuonekana nimetoka chombo kimoja kwenda chombo kingine, kutoka sehemu moja ya kazi kwenda sehemu nyingine. Ukiangalia caption ya ile video na kile alichokuwa anazungumza, nikaona kabisa vinaoana. Na mimi usiku ule nakumbuka ilikuwa saa 5 usiku, nami nikainua nikaichukua simu yangu kwa taharuki kubwa, nikajaribu kumtafuta ndugu yangu lakini sikumpata. Then nikafanya vitu ambavyo nilimjibu. Kwanza niseme sisi waandishi tunapitia, hasa sisi tuna wote wa online na mainstream, tuna lugha zetu tunazitumia ambazo tunataka content iende. Namna caption ya ile video ilivyoenda, ukiisoma juu unaona kabisa mtu amenilenga mimi, lakini kwenye mazungumzo aligeneralize, japo alitaja vitu ambavyo vilikuwa vinanihusu mimi. Kwa maandiko yangu yalikuwa sio ya mustahabu. Kwa sisi Waislamu tunasema si mustahabu kwa mtu aliyokuzidi umri, kwa mtu ambaye ulimkuta kwenye karia, kwa mtu ambaye umemkuta kwenye maisha, kwa mtu ambaye ulimkuta kwenye matendo wewe unayoyafanya. Nilikuwa nimekosea kwa namna moja au nyingine, kwa sababu mimi ni mwandishi wa habari na yeye ni legend katika tasnia hiyo. Kwa hiyo nilipaswa kuwa na subira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko na wale wenye subira. Mimi nilikuwa sina subira katika ile jambo. Naweza nikasema ni miongoni mwa mitihani ambayo binadamu tunapitia, kutokuwa na subira tunapokutana na jambo. Kwa hiyo nimewaita hapa waandishi wa habari kwanza kumtaka radhi ndugu yangu Masoud. He is my brother, mimi nina matani naye sana, hata kama ukipita kwenye kurasa yangu wakati mwingine unakutana na video ambayo niko naye tunataniana naye, ni mtu ambaye ananishauri, anakukumbusha, anafika hatua mpaka anakupa deal za kupata kazi na kupata riziki. Kwa hivyo nilichokifanya, nikawaza vitu vingi, nikawaza lifestyle ninayoishi naye, lakini nikawaza watu waliokuwa nyuma yake, lakini nikawaza watu wa Ahlul Bait. Naposema watu wa Ahlul Bait, watu wa nyumbani kwake, manake ndugu zake, jamaa, wazazi wake, wake zake, watoto wake. Kwa hiyo nikawaza in details, nikaona kabisa sikupaswa kuandika vile nilivyoviandika. Mbali na utani ninayefanya nao au mbali na utani niliokuwa nao, sikupaswa kuzungumza, sikupaswa kuposti vitu nilivyoviposti juu yake. Kwa hiyo nimetumia nafasi hii kwanza kumtaka radhi my brother. Of course kwenye kujitambua, kwa sisi Waislamu tunasema ukiona umefanya jambo ambao si mustahabu, na mimi ukizingatia nimetoka umra, kwa hiyo sitaki kuharibu sunna yangu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nikiona nimefanya kitu tofauti na kuja kwenye Kadamnasi kama nilipotumia ukurasa wangu kumtaka radhi my brother Masoud Kipanya kwa kile kilichotokea, kwa sababu kwanza kiumri sipaswi ku question hata kama akiwa ameni question jambo lolote kiumri. Yaani Masoud anaweza kiumri akanikanya chochote, lakini pia kitaaluma, tasnia tunayofanyia kwenye habari, yeye ni legend, anapaswa kuniambia lolote na anapaswa kunishauri chochote pasi na mimi kuchukua au kutokuchukua. Lakini la tatu, lifestyle ninayoishi naye yeye ni Muislamu mwenzangu. Waislamu tuna tamaduni zetu za kukumbushana mwenzako kama unaona amekukwaza. Kuna sehemu za kukumbushana na kuna namna ya kukutana. Kwa hiyo ukiangalia njia zote tatu hizi zinanishika mimi kwa sababu tu nilishindwa kuwa na subra. Kwa hiyo nimewaita hapa kukana yale yote ambayo nilikuwa nimeandika juu yake. Inawezekana kwa namna moja au nyingine kuna watu walielewa na kuna watu hawajaelewa, au inawezekana yaweza kuharibu sehemu yake ya riski au ileta question kwa watu wake wanaomzunguka. Kwa hiyo niwaambie tu, unaweza ukawa na jazba, unaweza ukawa na panic, ukazungumza vitu vingi. Kwa hiyo niseme tu vitu nilivyoviongea vyote si vya kweli juu yake, na hata yeye video clip yake ni waandishi tu waliweka caption juu yangu, lakini vitu alivyokuwa ameviandika, alikuwa amevizungumza, aligeneralize, japo tu nafsi imeumbwa na dhana.
Kwa hiyo unaweza ukidhani, wanasema jiwe likirushwa litakaompiga ndio muhusika. Kwa dhana pia ya mimi ilinipelekea huko, lakini niseme tu dhana yangu pengine ilinipelekea kwenye kufanya maamuzi sio sahihi. Kwa hiyo niseme tu kile chote nilichokiandika juu ya Masudi si cha kweli.